Viongozi mbalimbali katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Gavana Abdulswamad Shariff Nassir wanaendelea kutoa wito kwa washikadau mbalimbali kujizatiti na kukabiliana na magenge ya vijana yanayohangaisha wakazi wa Mombasa. Wito huo umeungwa mkono na mwakilishi wa wadi ya Kipevu Leila Nyache akiitaka wazazi kuchunga wanao na kufahamu wanaojihusisha nao kila wakati. Aidha, amewataka wazazi kuangalia mienendo ya wanao wakati huu wa likizo waweze kujua wanaotoka nao.
Hata sasa hivi inabidi wazazi tuwe macho, kwa sababu mtoto wako utakana umwangalie anatoka vipi, anaenda na nani na anarudi saa ngapi. Umwekee limit yule mtoto ya kurudi majumbani, kwa sababu ukikaa mtoto akirudi usiku mwingi, labda ameshirikiana na wale wa mapanga, hujui wewe, huna habari, ni mzazi. Kwa hivyo naomba wazazi tuweni macho sana kwa watoto wetu.
Leila aidha amesema vijana wamekuwa tishio kwa jamii na hivyo kuvitaka vitengo vya usalama kuchukua hatua za haraka kukabili hali hiyo.
Hata kwa mwananchi yoyote ni hatari kubwa. Kwa hivyo tunaomba pia serikali yetu izingatie masuala ya security. Masuala ya security yamekuwa chini hapa kwetu Changamwe na Mombasa County nzima. Tunaomba County Commissioner ajitokeze na timu yake na waweze kumiliki hii security ya Mombasa, kwa sababu tunaona imeshuka. Watu wanalia, vijana wanakata watu mapanga.
Chifu wa kata ndogo ya Kwahola Omar Swale amewahimiza wazazi kuchunga wanao, la sivyo sheria ichukue mkondo wake.
Mimi nawaambia kitu kimoja tu, mama, mfiche mtoto wako, lakini siku moja atakuadhirisha. Sisi tutamwanika hapo nje ya uwanja mpaka saa 5, kila mtu aje muone. Hiyo ndio tutafanya. Sina mengi leo, siku ya MCA. Namshukuru sana, asante sana. Mungu awabariki.
Ali Vincent, Benvin TV.